Karibu, tumerejea ni sehemu ya pili, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora cha Baragom Live. Ni baada ya mapumziko mafupi. Nikushukuru ambao unafuatia kipindi, umeweka muda kwa thamani kupata elimu hii tunazungumza. Kumbuke mada tunazungumza hapa, uwepo wa delivery order katika uingizaji usafishaji wa mizigo kwa njia ya meli. Mambo mengi yamezungumzwa hapa na faida zimezungumzwa na nini kwa taifa inaweza katokea iwapo tutaitoa hii nyaraka ama document ambayo inaitwa delivery order. Amefafanua. Nikushukuru umepiga simu na bado unaendelea kutafuta laini ya simu katika nambari 0712 664508. Bado tafuta laini hiyo ya simu tuzungumze sote pamoja. Toa maoni yako, mtazamo wako katika haya tunazungumza kwa lengo la kujenga taifa letu. Kumbuka tunazungumzia delivery order, umuhimu wake ama uwepo wa nyaraka hii kwenye usafirishaji wa mizigo, unapoingia mizigo ama tunapoitoa. Na mimi ni kote kote, tunapoondoka hapa tunapatia delivery order, wakifika kukupokea na wenyewe wanapewa.
Yes. Yeah.
Inapokuja huku na sisi tunapewa hiyo document hiyo moja, kwa sababu sema ni ya kimataifa, kwamba kokote anapokuwa.
Mataifa.
Zungumza mpenzi mtazamaji, mambo mengi yamezungumzwa hapa. Tumeambiwa kwamba mzigo unaoingia hapa unaweza kawa unapitia kwa njia ya benki, kwa maana huyu anayeingiza mzigo huu amekopeshwa na benki, hivyo anatakiwa alipe benki ndio mzigo upate. Lakini pia ni receipt tumeambiwa ni kwa njia ya mkopo, lakini na mambo mengi hapa yamezungumzwa kuonyesha umuhimu wa nyaraka hii ya uingizaji wa mzigo, maana delivery order, kuonyesha kwamba mzigo huu sasa umefika ama haujafika.
Yeah. Delivery order.
Na kabla hapo tunaambiwa kwamba wakati wanatumia bill of lading, kwamba mambo mengi yametokea, watu wengi wafanya udanganyifu, gonga gonga mihuri huku na kule, na baadaye ikatia hasara kwa mabenki, kwenye bandari, kwenye nchi husika, zote kwa hasara. Lakini wakasema hapana, baada ya kufanya tafiti za kutosha wakasema tunakuja na nyaraka nyingine ambayo inaitwa delivery order. Mpenzi mtazamaji, anafafanua haya ni mtaalamu wa masuala ya shipping, charter shipper broker, ship broker wa highest professional qualification in port and ship management. Si mwingine ni Julius Nguhulla na naye asubuhi ya leo. Lakini pia kumbuka yupo kwenye bodi ya wataalam wa masuala ya shipping duniani ambayo iliyoko makao makuu yake kule Uingereza. Ni Twitter, kwa maana anafundisha masuala ya shipping, anaweza kusaidia vijana wa Kitanzania, wafanyakazi kadhalika, kutoa elimu hiyo. Kumbuka tunatakiwa tuchukue yale ambayo yanatusaidia kwa ajili ya utendaji wa kazi ili tuweze kufanikiwa. Niruhusu bado, naomba nipokee simu mbili tatu tukuje kujibu pamoja, ama tujibu haya kwanza, unaonaje?
Yeah, tujibu kwanza haya.
Tujibu haya. Mpenzi mtazamaji, subiri kidogo tujibu haya, nitapokea simu yako.
Yeah.
Karibu.
Huyu ameuliza kwamba meli inaweza kafika hapa, labda makontena yakaibwa, wakasingizia kwa amefanya nini? Yametoswa kwenye bahari kutokana nini? General average. Hakuna mambo ya asili sasa hivi. Sasa hivi mambo yanakwenda kidigitali. Wakati hiyo event au hiyo scenario ya general average inatokea, mwenye meli haanzi tu kurusha, lazima ripoti. Jamani mwenzenu naangamia, naanza kurusha makontena moja mbili, anaonekana kwenye satellite, wala haina shida. Na pia akauliza kwamba ni dokumenti gani sasa itakayokuwa inafanya wale ambao hawajapotelewa na mizigo yao au waliopotelewa na mizigo yao kuhakikisha kwamba kweli wanalipwa stahiki zao. Ni hii hii delivery order. Ujue baada ya kuna nini ya meli inapokuja ukapewa charges zile, kuna uwezekano wa charges zingine zikaongezeka. Kwa mfano damage for detention. Meli imekaa sehemu fulani kwa muda mrefu, zile charge inabidi wafidiwe watu wenye mizigo. Na yenyewe inaweza ikaongezewa baadaye. Na ndio maana tuna insist watu walipe nini? Walipe marine insurance. Ukilipa ile, kama kuna vichaji fulani huko ndani vimetokea ambavyo ni vimetokana na risk au act of God, bima inalipa. Kwa hiyo tulipe marine insurance. Na mwingine akaeleza hapa kuhusu professionalism katika bandari, kwamba watu wa bandari wawe na knowledge ya shipping. Ni sahihi, hajakosea. Tunarudia tu kwamba tunaposema tunataka mtu atusaidie kwa mambo ya kiuchumi katika bandari, tunahitaji maritime economists, na ni wapo hapa Tanzania, sio wapo, wapo. Mimi nilikuwa miongoni. Tukitaka watu wanasheria kwenye shipping au bandarini, maritime lawyer. Sio kila mwanasheria atafanya mambo kama haya. Ndio maana mambo ya DOI kuna sehemu zingine hata kama mtu mwanasheria hawezi kujua mpaka awe amesoma legal principles in shipping business au shipping law. Lakini yuko mwingine akasema kwamba pia ningekwenda NIT, ningekwenda DMI, ningekwenda Bandari College kwa ajili ya kuintroduce hizi courses za chartering. Mimi ni chartered ship broker. Ninaposema chartered ship brokers wako wawili Tanzania, sio jambo la sifa. Tuko 6,000 duniani, lakini nataka tuwe wengi, tuwe wengi. Sijaanza leo, nimesema mara nyingi sana, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana. Najua hiki kilio kuna siku kitamfikia rais.
Kwamba Kitamfikia rais kwamba tunavyosema tunataka bodi ya madaktari waliosajiliwa wanafahamu vitu gani kuliko wengine, zaidi ya wengine.
Anatazama sasa hizi.
Bodi mainjinia waliosajiliwa wanafahamu nini zaidi kuliko wengine. Sio kwamba wao ndio bora, lakini nini kimeongezeka cha kulisaidia taifa. Sasa hata katika shipping ipo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ana uchungu na bandari, na ndio maana sasa kuna kampeni ya kupanua bandari. Hiyo kwenye tunaita ni economies of scale katika uchumi kwenye bandari. Lakini shipping business yenyewe, port business yenyewe, sio kila mtu anaweza akaifanya. Trust and professionalism ni vitu tofauti. Yaani kukuamini Bwana Kilala ni kitu kimoja na utaalamu ni kitu kingine. Na kwa sababu rais ana mapenzi mema na nchi pamoja na Wizara ya Uchukuzi, ninajua haya ninayoongea hatapita bure. Tuingize na utaalamu huko pia.
Trust ni kitu kingine na professionalism, uweledi ni kitu kingine.
Na professionalism kitu kingine. Maana yake uaminifu ni kitu kimoja.
Inawezekana akamwamini huyu mtu lakini sio mtaalamu wa jambo hili.
Sio mtaalamu, utamfunga bure, utamtumbua bure, sio mwizi wala sio fisadi. Hivi vitu mimi nimesoma miaka 5. Kwa nini miaka 5? Kwa nini vimenitesa?
Haya.
Na nimevifanyia kazi miaka 12.
Haya, mpenzi mtazamaji, bado tunazungumza na bado tuna muda. Kumbuka kipindi kitakoma tunapofikia hapo saa 2 kasoro dakika 5 ndio tunaondoka hapa kwenye meza hii. Chukua nafasi sasa kuyasema kipindi hiki. Piga simu tafadhali katika namba 0712664508. Tumia namba hiyo tuzungumze pamoja. Nini maoni yako, mtazamo wako tunazungumza hapa. Ndugu yangu huyu hapa kutoka Mtwara huko. Kaka, salama, habari ya asubuhi na habari za huko?
Asante sana ndugu Albert Kilala.
Ndio.
Ni kweli kabisa unazungumza na Salumo Msanga Kisutubii Mtwara hapa.
Karibu.
Asante sana. Mtaalamu wetu hapo ametuambia yeye ni mmoja kati ya wataalamu wachache sana wanaoshughulika na masuala haya ya shipping. Lakini sasa hebu nieleze, kuna DO zinatoka za mizigo ya nchi za nje, lakini unakuta mzigo huo unatoka, lakini baadaye unaishia hapa hapa nchini hapa. Je, ni nani anahusika sasa kutambua kwamba mzigo huu unaondoka hapa bandarini ni kweli unakwenda Malawi na sio huo unafanya ujanja wa kubaki hapa hapa? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhusu mizigo ambayo captain anaamuru kule baharini kule itupwe ili kusaidia meli, na mizigo ambayo inaweza sasa ikafika bandarini. Umesema hapa kwamba wenye mizigo ambayo itafika ndio wanatakiwa wachangie kuwalipa wale wenye mizigo ambayo imetoswa. Hebu nieleze, katika mizigo itakayofika hapa, nyingine ni mashirika ya misaada. Wao mizigo hiyo bidhaa wamesaidiwa tu, lakini mizigo zao mitoswa kule bandarini. Wao watalipaje sasa wakati na mali yenyewe wamesaidiwa? Kwako ndugu Albert Kilala.
Asante sana Salumu Msanga kutoka hapo ulipo. Swali lake ila mwisho kwamba huu mzigo umeletwa kwangu mimi kama kwa msaada. Yaani wale jamaa wanaletea wamenisaidia. Hata sikuwa na uwezo wa kuununua. Lakini imetokea dhoruba huko baharini, mizigo mingine ili kwangu ufike, mingine ilitoswa. Tukifika hapa nataka kuchukua mzigo kwenye DO, inaonyesha kwamba kuna general average imetokea.
Imetokea, yes.
Sasa hapa mimi natakiwa nimchangie yule ambaye mzigo wake umetoswa ili kwangu mimi umefika salama.
Ndio.
Sasa mimi huu mzigo wenyewe tu wa msaada. Sasa nitachangia nini tena hapa?
Mizigo ni ya misaada. Kama mizigo ni ya misaada, hiyo ina kitengo kingine. Kwa sababu kama ni mzigo wa msaada, tunasema hivi kwamba huyu mteja lazima alipe marine insurance.
Kwa hiyo mizigo hiyo ya misaada inaweza iko insured.
Insurance ndio maana marine unaona kuna CIF. Cost, Freight and Insurance. Ile insurance kazi yake ndio hiyo. Hamna mtu atakayesema utozo ulipe kama umelipa bima, bima ndio itafanya kazi yake. Na ndio maana ile siku wakati kuna general advice, wanasema kuna general average adjusters au adjusters, yeah? General average adjusters wale pale wanapokuja wana collect zile marine insurance policy. Wengine tu akishakuona document anaitupa. Usitupe.
Unaipeleka, mzigo wangu umefika, sio? Mwingine umepotea. Basi mimi document yangu ya ile marine policy document hii hapa. Huko insurance itamlipa huyo mtu. Lakini kama hukulipa, lazima ukadeposit cash. Sasa ili kuondokana na matatizo kama haya, lipa tu bima, kwa sababu haiwi pesa nyingi, ni hela ndogo sana.
Aha. Kwa hiyo tuchukulie huu container, meli hii hapa inakuja ikapata dhoruba kwa njiani na kadhalika, lakini mizigo yote ilikuwa iko insured. Hakuna mtu atakayeambiwa sasa changia kitu fulani.
Hakuna.
Hakuna.
Utapeleka tu ile insurance policy yako certificate, baada ya hapo bima itashughulika huko.
Haya, nadhani hiyo imeeleweka. Maana imeonekana swala la kuchangia imekuwa kama mwiba fulani hivi. Unachangiaje tena mzigo wa mtu? Haya, kwenye line ya simu, hello.
Halo?
Karibu ndugu yangu, nani mwenzangu, uko wapi?
Na mimi ni Kileo.
Changamka basi tafadhali.
Bwana Kilala, kama sikosei, hii mada ni mtu huyo ni mtu wa pili au wa tatu. Kuna mtu mwingine alitokea vile vile katika kitu alikuwa anazungumza mambo haya haya.
Mzee wangu toka Tanga, eh? Toka Tanga, karibu.
Naam.
Karibu.
Na kuna kitu nilikuambia kama utakumbuka.
Ndio.
Halo?
Nakusikia, tunakusikia vizuri sana.
Nilikuambia kwamba katika mambo ya shipping yameingia sana siasa. Siasa imekuwa ni kitu kikubwa, la sahau kwamba sio bahari, ni jahazi ya kimataifa na biashara hizo ni za kimataifa. Nimekuwa kwenye maritime industry kwa miaka 40 sasa nimestaafu. La kusikitisha ni kwamba ushirikiano kwa wataalamu hautolewi. Utakumbuka Bwana Kilala, tulikuwa na meli Enota ship, tulikuwa na meli, hakuna mtu anayejua kwamba zile meli tulishindwa biashara kwa sababu gani, lakini sisi wataalamu tunafahamu kwa nini tulishindwa. Katika biashara ya meli kuna kitu kinaitwa Professional and Indemnity au P&I Club. Imefanya kazi katika industry kwa kipindi cha 10. Sasa wakati tunashughulika kesi hizi kama anavyosema mtaalamu hapa, tukiendesha zile kesi, wanakuja wanasheria wa nje na wanasheria wetu, wanapopambanishwa pale, tofauti ya wanasheria wa upande ule wa pili, wao wakisomea mambo ya shipping juu ya ile taaluma yao ya sheria, maswali yao wanajibu hapo kwa hapo. Wetu wanakataa sijui kitu na kidogo, wanakwenda kutafuta reference. Unatafuta reference wakati hutaki ushirikiano na wataalamu, kama anavyosema mtaalamu hapa. Wataalamu wa Tanzania hii kwamba hawapo, mimi najua walipo wengi wengi hapa nchini hawapo, watu wanafanya kazi nchi za nje, tunao wengi wanafanya nje, wengi wako nje kwa sababu wamekosa ushirikiano katika nchi. Nchi imekuwa ni ya siasa, wakiamua kuanzisha kitu mtu kama anavyozungumza, wanaweza kusema tu huyu anatafuta umaarufu. Mtu anatetea nchi anaambiwa ni umaarufu, sababu mtu unapokuwa hujui kitu sema mimi sijui, hakuna mtu atakaye kupuuza elimu yako. Sijui nje wanakubali kufundishwa hata na watoto wadogo, kwa sababu mimi nafikiri elimu ya juu inaambiwa wazo hata la mtoto mdogo, wakati mwingine hata wazo la kichaa lipokee. Kwa Bwana Kilala, hapo tatizo na sababu nimesikia waanzishwaji wa shipping walikuwa wanajadili bado kupata nafasi ya kuongea, kupata nafasi ya simu, lakini vile vitu walivyoelezea hapo ni vichache sana,
Haya. Haya.
vichache mno vinakuja kwa nchi.
Haya. Asante sana. Asante sana mzee wangu kutoka Tanga. Simu yako sio nzuri sana. Lakini tumepata mambo matatu aliyozungumza. Simu yako sio nzuri sana, kama network una shida ya network hapa, tupokee simu hapa baadaye tutachangia tunasema mzee wetu kutoka.
Kabisa.
Hello?
Halo,
Habari ya asubuhi.
salama kabisa.
Karibu kwenye mada.
Asante asante. Ni kwamba tunashukuru Kumuona mchangiaji wetu. Ila tunachotaka kumuuliza mpaka sasa hivi, je, serikali ishamwita?
Kuna serikali ishakuita.
Nitajibu.
Atakuja. Okay,
Kama hawajakuita mpaka sasa hivi, basi tunajua kweli watu sio sikivu, kwa sababu wewe mtu unajitolea, unatoa vitu bure, umewaambia bure. Huduma hii wangeenda kuitafuta, wangelipa dola nyingi kuwapata wataalamu kama wewe, lakini wewe unajitoa bure, bado hawajakuita mpaka leo. Sasa tunashangaa, sijui nataka watu wa aina gani? Ndio kama alivyosema mzee Kileo kwamba mambo mengi nataka siasa. Kwa hiyo tunakupongeza mtaalamu wetu, nafikiri endelea na moyo wako, iko siku watakumbuka.
haya.
Ingekuwa maneno yafika hapo ungeshangaa. Na mimi nasema waandishi wa habari kama nyoka kina Kilala, watu yakitokea matukio ya kule bandarini, mnaenda kutuonyesha magari yaliyoingia bila sijui hayana mwenyewe, kitu ambacho hakiwezekani, lakini hamtuambia alishia wapi. Hebu tuambieni sasa, mwenyewe amepatikana au hajapatikana?
Haya. Unataka nitujibu mimi? Haya, asante sana Yohana. Haya, mtu ajibu.
Yes. Labda hili hapa la kwamba serikali imenitafuta. Mimi niseme kwamba kila mtu amekuja duniani kufanya kitu ambacho mwingine hawezi. Kuna kitu mimi naweza, wewe huwezi, wewe unaweza, mimi siwezi. Kwa hiyo mimi namtumikia Mungu kwa haya ninayoyasema. Namtumikia Mungu na thawabu kubwa ninapata kwa Mungu. Familia yangu imeshughulika tangu asubuhi kunipa maji, nikapendeza nikafika hapa, na sabuni wamenipa, nimeoga, nimeweka mafuta kwenye gari, nimefika hapa. Namtumikia Mungu pia. Sio lazima nikae kanisani ndio niseme namtumikia Mungu. Lakini kunitafuta serikali ni mapenzi yao. Mapenzi yao. Hata mimi mwenyewe ni component ya serikali, sio? Haiwezi kuwa serikali bila, sio serikali ni dudu fulani limekaa pale, serikali ni watu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kuna majira na nyakati, kila kitu lina majira na wakati. Kwa hiyo itafika wakati nikipata kibali kwa Mheshimiwa Rais, nitaenda kumwambia vizuri kabisa kwamba Rais, wewe ni mchapakazi mzuri, lakini hapa turekebishe 1 2 3, tutasema na nchi itaenda vizuri. I'm assuring you kwamba vitu ambavyo professionals wa shipping wanasema hapa ndani, tumeona wale akina Ngatunga wanaongea sana. Tumeona wengi wanaongea upande wa freight forwarding, na mimi naongea haya mambo. Ipo siku nasema hii tone, ipo siku itamfikia rais. Ujue shipping sio ile ya kusema hapa akae seremala halafu chini pale ndio kwa kuna mtu ambaye wa kitengo cha shipping ninamtegemea. Atakudanganya. Akiona kuna vitu ambavyo vinagusa interest zake atakudanganya. Hii inaitwa vicarious liability. At least kama pale Muhimbili kuna doctor, tujue kwa pale mtu anayesimamia eneo lile awe ni doctor. Lakini atumpeleke pale, atumpeleke nani bwana mifugo pale Muhimbili ndio asimamie ile eneo? Hapana. Vitengo vingine technical, wanasheria sawa, mainjinia wa magari Muhimbili pale sawa, lakini tumuone pale doctor. Kwa hiyo vitu kama hivi vitafanyika kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. Sio kwamba tunaongea hapa ili serikali ituite au ituajiri, hapana.
Swali langu, haya, swali langu la mwisho.
Tunaongea tu ili watu wajue.
Swali langu la mwisho kwako wewe, na baadaye tutamata kipindi hiki.
Naam.
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji unaopiga simu, bahati mbaya muda uliobakia sasa kupokea simu tena. Unatoa ushauri gani sasa kwa serikali na hasa wale ambao wamepewa nafasi ya kushughulikia masuala haya? Hasa tunajikita kwenye mada yetu ya kuzungumzia delivery order. Nini unadhani ni ushauri wako?
Mimi naanza tu kwamba Tanzania iwe na program inayofund research and development katika shipping. Hiyo program ikiwepo, ndio kazi zake ndio kama hizi. Tuangalie delivery order. Kwa nini delivery order imefanya nini? Ipo. Tunaingia na ile research program, tunaenda kutafuta. Ningekwenda Uingereza, ningekwenda wapi wapi wapi, ningetia majibu.
Lakini wanasema walishafanya research ndio maana wakaja nayo hiyo, na research huwa inapingwa research nyingine.
Kuna research ambazo ni descriptive, nyingine explanatory na nyingine zina vitu mbalimbali. Research ina maana yake. Ipo nyingine research inafanywa kuthibitisha kile ambacho kilifanywa mwanzo. Kwa hiyo research hiyo ingekuwa inathibitisha kilichofanywa mwanzo kwenye DO. Tunategemea kwamba serikali ndio ingetuambia sasa, kwa sababu ina competent people, kwamba no, nyewe mnaotaka kufuta DO, implication yake ni hivi na hivi na hivi, hamko sahihi. Serikali ingetuambia sisi, lakini kwa mapenzi mema na sisi tunawaambia. Kwa hiyo research and development program kwa ajili ya shipping ni kitu kizuri sana. Lakini kingine niseme tu kwamba kuna direct, kama nilivyosema, direct employment. If we need port, tusiseme kwamba mtu akajifunzie bandarini.
Kwanza ajue kabla ya kufanya nini?
Ya kuingia.
Kwenda. Na ndio maana kuna kama alivyosema huyu mchangiaji, mizigo imepotea, sijui mizigo haina wenyewe, imefanya nini? Tunapoanza kutafuta mchawi nani hapo, tunapoteza hela. Kuna marenti huko, kuna mademreji, kuna deposit, kuna damage for detention kwenye meli vinaendelea, kwa sababu speed ni mojawapo ya strategic planning katika competitive market kwenye shipping.
Anaitwa Julius Nguhulla, yeye ni charter ship broker, the highest professional qualification in port and shipping, lakini pia yupo katika bodi ya wataalamu wa shipping duniani ambayo iko makao yake London. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba yake Moses. Asante sana Moses Masenga kunisaidia asubuhi ya leo. Julius Kabagambi, asante sana, na kwa sasa tumefika tamati. Nishukuru mpenzi mtazamaji kwa muda wako wa thamani wa kufuatia kipindi hiki, lakini nakusibaki papo hapo kwa ajili ya vipindi bora kabisa hapa Channel 10. Asante sana. Asante sana kaka.
Asante.
Asante.